Karibu sana mtazamaji wa Ayo TV. Ni siku nyingine leo tunakutana nikiwa niko katika ofisi ya mtumishi wa Mungu Askofu Bulldozer Mwamposa. Tunaenda kumaliza mwaka 2024 na tunaingia mwaka 2025. Nikasema nimtafute ili tuweze kusikia mawili matatu tukiwa tunaelekea 2025, lakini pia tukiwa tunamaliza 2024. Habari za wakati huu mtumishi?
Nzuri sana, tunamshukuru Mungu ametupa kibali cha kuwepo katika nyakati hizi.
Naam. Mtumishi, kubwa leo nileta leo, naona tunamaliza mwaka 2024 na kwa majaliwa ya Mungu akitujalia basi tutaingia 2025 kama tutakuwa kwenye kitabu chake.
Amen.
Moja ya jambo ambalo nilikuwa napenda kufahamu kutoka kwako, mwaka 2024 una vitu gani ambavyo hutovisahau? Vipi utavikumbuka?
2024 imekuwa na matukio yake mengi, na kama vile mwaka unavyoenda na kuisha tunakutana mambo mengi, na tunamshukuru Mungu kwa wale wanaoenda kuvuka, tunapoenda kuvuka mwaka kwa neema ya Mungu, kwa kila atakayejaliwa. Lakini 2024 imekuwa ni mwaka wenye matukio mengine ya kusikitisha, mengine ya kufurahisha, na ndivyo ilivyo miaka mingi. Anajua Mungu anavyopanga. Kuna mambo yanakuja yanafurahisha na kuna mambo yanakuja yanahuzunisha. Tumekuwa na ndugu zetu ambao wamekuwa viongozi wetu kama mzee Lowassa, Edward Lowassa, mzee wetu mzee Mwinyi, wametuaga katika mwaka huu. Sio jambo dogo kwa nchi kuondokewa na vigogo ambao tunajua kabisa hawa ni nguzo. Wawe wazee, miaka imekwenda, lakini wanahitajika katika taifa. Kwa hiyo wanapoondoka ni tikisiko katika nchi. Kwa hiyo ni mambo ambayo hatuwezi kuyasahau. Lakini vile vile mambo ya kuondokewa na ndugu zetu wengine kama tukio lililotokea Kariakoo, ni mambo ambayo hutarajii kuyapata yatokea, lakini yanatokea kama lilivyotokea Kariakoo. Ndugu zetu wamekufa kwa uchungu na inaumiza na huwezi kusahau hivyo vitu. Lakini kwa upande wangu mimi katika huduma nimepoteza rafiki yangu wa pekee sana ambaye amekuwa rafiki wa miaka mingi, amekuwa zaidi ya ndugu na alikuwa msaidizi wangu. Naye pia aliondoka sio muda mrefu, mwezi kama uliopita tu tumempoteza na amelala. Kwa hiyo ni mambo ambayo katika historia ya mwaka huu hatuwezi kuyasahau kabisa.
Umenikumbusha ishu ya umesema mtu wako wa karibu, msaidizi akawaja akawa ndugu. Nakumbuka wakati unahadisia kuhusiana na habari yake wakati amefariki, ukahadisia jinsi alikusaidia shilingi mia tu maisha yake. Kifo cha msaidizi wako kimekufunza nini?
Kwanza kimenifundisha mambo mengi sana. Huyu mtu alikuwa ni zaidi ya ndugu. Maandiko yanaposema yupo rafiki ambaye anaambatana na mtu kuliko ndugu, huyo ndio alivyokuwa. Tangu tulipokutana miaka mingi iliyopita, tukiwa bado hatujaanza kuwa na huduma kubwa, tunajifunza, tuko darasani, mpaka tumekuwa na huduma. Kila tulipokuwa tunaendelea kuongezeka siku, urafiki ulikuwa unaongezeka. Kwa hiyo ikafika sehemu kama ndugu, ikafika sehemu kama mapacha, na ilifika sehemu mnaendana vitu vingi sana. Wakati mwingine hata uzito, kwa sababu mkikaa sana pamoja, huyu akikonda wote ni kama mnakonda. Kwa hiyo ilikuwa ni rafiki wa karibu sana ambaye haiwezi kupita masaa matatu manne hamjakutana mkawa pamoja. Kokote nikisafiri, ukiona nimeenda nje ya nchi au kokote, niko naye. Na ilifika sehemu ni pacha wa maisha yangu. Lakini pia ilinifundisha kwamba unaweza ukajenga urafiki na mtu sana, rafiki inaumiza sana. Lakini Mungu alichonisaidia ni kwamba alipokuwa anaugua kwa muda mrefu ilinisaidia sana. Angeondoka tu mapema bila kuugua ingenisumbua zaidi. Lakini ile kuugua kwa muda mrefu, kumhudumia kwa muda mrefu, kwa hiyo inabidi wakati mwingine mimi niwe nimesafiri, inabidi muache, ilikuwa imenisaidia kukaa mbali na kujifunza kuwa sasa bila yeye. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa yote, kwa sababu cha kwanza alilala katika Bwana, hakuondoka nje ya Kristo. Amelala akiwa anamwamini Kristo. Na kitu kingine nimejifunza mpaka madaktari hata tumekuwa na Profesa Janabi pale, Waliokuwa wanamhudumia na madaktari walikuwa wanasimamia walishangaa kuondoka kwake, kwa sababu tangu anaanza kuumwa aliniambia mimi sitaki maumivu. Kufa mimi siogopi, ila sitaki maumivu, sitaki kusikia maumivu. Na ameondoka mpaka madaktari wanasema kwa hali aliyokuwa nayo huyu, watu wa namna hii tunakuwa tumetumia level ya juu ya madawa ya maumivu, lakini yeye hakuna maumivu mpaka analala, na aliondoka akiwa ananiangalia kwenye TV. Kwa hiyo kifo chake kimekuwa masikitiko kwangu, lakini furaha yetu ni kwamba amelala katika Bwana na tutakuja kumuona.
Tunakaribia kuingia 2025.
Ndio.
Kama kiongozi wa kiroho unaona nini 2025? Tunaelekea 2025, kuna mengi, lakini iliyopo kwenye kalenda ni uchaguzi.
Amen. Cha kwanza, ndio maana mambo ya kiroho yako tofauti sana na mambo ya kimwili. Ndio maana ukisikia kama nimetangaza mkesha Ijumaa hii, mkesha unaitwa Vuka Kabla ya Kuvuka. Unajua maana yake huu mkesha kwa nini ulizaliwa? Mkesha wa Vuka Kabla ya Kuvuka, kwa sababu kuna mwaka fulani unakumbuka waliokufa viongozi kama mzee wetu Magufuli. Tulipoteza watu wengi, hata mimi nilipoteza babangu mkubwa mpendwa kabisa mwaka ule. Ule mwaka ulipiga vigogo wengi sana na uliniumiza, sikutaka kusikia tena. Kuna mwaka unajua unapita, hutamani tena kusikia huo mwaka. Ndio Mungu akanipa ufunuo kuumaliza kabla haujaisha. Kwa sababu unaona siku 15 zilizobaki hizi ni kama utaondoa watu wengine. Na ulikuwa unapiga watu ambao ni vichwa kwenye familia, kwenye nchi, ule mwaka ulikuwa na kazi yake. Ulipiga watu ambao ni vichwa kila eneo. Kwenye familia ukiangalia anayetegemewa ndio, kwenye nchi anayetegemewa anapigwa. Sasa ndio Mungu akanipa ufunuo kuanzia mkesha wa Vuka Kabla ya Kuvuka. Kiroho una maana kubwa sana kuumaliza, usiendelee kufanya kazi. Kama ulikuwa na spirit zinafanya kazi ziishie hapo. Kwa hiyo tukafanya ule mkesha na ulisaidia, tuliona mkono wa Mungu. Tulifanya na tunaamini Mungu atatusaidia, na wengi wetu ambao tunasikilizana hapa, unaonisikia, anayenitazama, amini Mungu atakuvusha, kwa sababu tunaishi kwa njia ya imani na kumshukuru Mungu na kuomba rehema za Mungu zikuwezeshe kuvuka mwaka. Kwa hiyo mkesha kama huu mimi nauchukulia kama ni mkesha wa watu kuvuka, unamvusha mtu kabla hajavuka. Ili kama kuna adui aliweka kalenda, unajua kuna kalenda za maadui za wachawi kwamba huyu tunataka kabla mwaka hujaisha aondoke. Na ndio maana ukikumbuka hapo nyuma ilikuwa hata ajali nyingi ambazo zimeanza kutokea mwezi wa 10 hapa juzi, nyingi zilikuwa zinatokea mwezi wa 12. Lakini sasa hivi ni kama kalenda imebadilishwa. Yale maajali na nini na watu kufa ilikuwaga mwezi wa 12 tunapoenda mwezi wa kwanza. Lakini kanisa likaomba, watu wa Mungu wakaomba kuvunja hii. Kwa nini spirit za matambiko, maagano zinafanya kazi mwezi wa 12? Sasa wakati maomba inaonyesha kanisa ni kama liliishia mwezi wa 12. Adui amebadilisha kalenda. Unakuta matukio yale yalikuwa yanatokea mwezi wa 12, sasa yanatokea mwezi wa 10, 11. Sasa ni lazima kanisa liwe na macho ambao lazima tuombe, na ndio maana hata mwezi huu tutakapokuwa na mkesha tutaomba maombi hayo, kuvunja kinachoendelea ambacho adui amebadilisha kalenda kupeleka mwezi wa 10 badala ya mwezi wa 12 ambapo alikuwa anamaliza watu, sasa mwezi wa 10. Mtu mwingine anasema unajua wakati mwingine kuvuka ni mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine kila mtu anasema kama limetokea ni mapenzi ya nani? Kama mtu amekufa ni mapenzi. Wakati mwingine sio mapenzi ya Mungu. Tunasingizia mapenzi ya Mungu. Lakini ukisoma kifo cha kwanza kwenye Biblia hakikutokea kwa mapenzi ya Mungu. Kifo cha kwanza kwenye Biblia ni mtu alimuua mtu, na ndio maana Mungu alimhukumu akasema usiue. Neno usiue maana yake kuna watu wanakufaga Mungu hajapanga. Umeona? Kwa hiyo lazima kanisa liombe kuvuruga mipango ya adui ya kumaliza maisha ya watu. Na tuamini Mungu katika mwaka 2025 kwamba utakuwa mwaka wako wa baraka. Unajua sisi kila mwaka Mungu anatupa neno la mwaka kwamba mwaka huu ni mwaka wa baraka, mwaka huu ni mwaka wa kibali, mwaka huu ni mwaka wa mavuno, mwaka huu ni mwaka wa mafanikio. Kila neno Mungu anapotupa lina maana kwenye mwaka. Na sisi hatutembei kwa sababu tu ya tarehe za mwaka, tunatembea kwa sababu ya neno la Mungu. Kwa hiyo tunapoenda kumaliza mkesha, kwa mfano mkesha huu wavuka kabla kuvuka, tukimaliza ule unatangaza tu, tutaingia kwenye mkesha wa kuvuka mwaka ule wa tarehe 31 ambao ndio huwa tunatoa neno la mwaka 2025. Kwa Kwa tunaamini mwaka 2025 na mambo mengi sana tunajua. Uchaguzi mkuu huko mwaka 2025. Tunahitaji sisi kama kanisa kuomba. Kama viongozi wa dini, wa kiroho, tunahitaji kuomba. Tunaposema sisi ni viongozi wa kiroho, maana yake mambo mengi yanaanzia huko rohoni. Sio huku. Huku mwingine mwili ni matokeo tu. Kwa tunahitaji kuomba. Mwaka kesho ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka kesho tunaamini kuna mambo mengi, lakini nataka kila unanisikiliza, mwaka kesho ujue ni mwaka wako wa baraka. Ni mwaka wako utakuwa kuwa wa mafanikio. Tuamini katika mambo makubwa.
Na Apostle, pia tumeona leo Arusha mkuu wa mkoa aliitisha maombi ya viongozi wa dini.
Dini, yes.
Kwako wewe hili umelichukua katika picha gani?
Kwangu mimi kama kiongozi wa kiroho ni jambo jema sana, na tunahitaji viongozi wa namna hiyo ambao anaweza akaliangalia mkoa anaoongoza akauangalia kimwili na kiroho. Mara nyingi tumekuwa na viongozi anaangalia tu upande wa mwili. Lakini pia napenda uelewe kwamba ukiona kiongozi yoyote duniani kama hana mambo ya Mungu, ana mambo ya waganga. Kama hana mambo ya kumwangalia Mungu, basi ana nguvu nyingine anategemea. Kwa sababu hakuna mtu anaenda bila mambo ya kiroho. Hata kama sasa mimi mambo ya kanisa, kuna mambo anaendaga. Kwa kama sio hawafuatilii viongozi wa kiroho wasaidie mkoa wake au eneo lake, basi kuna mahali anaenda. Hata ukisoma kwenye maandiko, ukiwa na wafalme wana waganga wa kienyeji, kuna wafalme wana watumishi wa Mungu. Kwa unapokuwa kiongozi lazima ujue kuhusisha uongozi wako na jambo la kiroho. Kama uhusishi na Mungu, basi unahusisha na waganga. Sasa Paul Makonda amejipambanua, akatangaza wazi na nilifurahi sana. Akasema atakuwa na bendera kama 100,000. Kwamba hizo bendera 100,000 tunataka waumini wa makanisa yote, aliita mpaka mashehe wote washike nini? Bendera, kulitamkia taifa baraka. Hatuwezi kuishi bila baraka. Kutamkia mkoa baraka, kwamba mkoa huu tunataka watu wasio maskini, mkoa huu watu wafanikiwe. Maana yake nini? Kama kuna watu wanatumia mandondocha na uchawi, wao lazima washuke chini, lakini wanaotumia Mungu wapande juu. Kwa hiyo tunaamini mkoa wa Arusha, na ndio maana utakuta tangu ameingia pale kumekuwa na mabadiliko makubwa sana. Kila siku unasikia mambo yanaendelea, kila siku kuna vitu vinabadilika, kwa sababu siri yake kumbe ni hii. Akasema lazima tuombee mkoa, na watu wamejitokeza. Nimejaribu kuangalia, watu wametokeza kwa wingi. Hata mimi pia nilitangaza kanisani jana kwamba watu waunge mkono hilo, kwamba lazima watu waombe, waliombee, waombee mkoa wa Arusha. Ardhi ya Arusha lazima ibarikiwe.